Nataka niseme nini? Katika maisha ya kiroho kuna mavazia. Shetani anaweza kuweka fasia mbele yako, usije ukaiona nuru ya Kristo, usije ukafanikiwa kibiashara, usije ukafanikiwa kikazi. Lakini majira haya tunaelekea ya Pasaka, kila aina ya vazia litapasuka vipande viwili. Utaona muujiza wako, utaona uponyaji wako, utaona ndoa yako, utaona ajira, utaona mtaji wa biashara, na pia utamtumikia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili ni tukio la kinabii, lile vasia. Kipindi kile mwanamke hakuruhusiwa kabisa kuingia patakatifu, lakini sasa hata mwanamke anaweza kuingia patakatifu. Mtu yoyote akijitakasa, mtu yoyote akitubu dhambi zake, mtu yoyote akisamehewa dhambi zake, anaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Pia palikuwepo na pasia lingine lilitenganisha Wayahudi na wasio Wayahudi. Maana yake Wayahudi walikuwa wanaabudu sehemu yao, na watu ambao sio Wayahudi walitakiwa waabudu sehemu ambao ni yao, na kulikuwa na ile pazia la kuwatenganisha. Lakini pazia lilipo katika vipande viwili, kukawa Wayahudi na wasio Wayahudi wanaweza kumwabudu Mungu. Tukio lingine lililotokea, makaburi yalifunuka. Kulikuwepo na makaburi ya watakatifu yalifunuka, na watakatifu wakatoka wakaonekana Yerusalemu. Hayo ni matukio ya kinabii yaliyotokea wakati wa Pasaka, ambao ni wakati wa kufa kwa Yesu Kristo. Yamkini kuna vitu vyako vimewekwa makaburini na wachawi. Yamkini kuna mambo yako yamewekwa makaburini. Lakini muhula huu wa Pasaka, makaburi yote yaliyomeza mali zako, makaburi yote yaliyomeza pesa zako, makaburi yote yaliyomeza nyota yako, makaburi yote yaliyomeza pesa zako, ninatamka tamko la kinabii wakati wa Pasaka, makaburi hayo yafunuke, nyota yako itoke nje, biashara yako itoke nje, maisha yako itoke nje, familia yako itoke nje, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.